I love you.
Ah, no. Kwanza hebu songa huko, usinisongee. Mimi kwanza leo simtaki, usinipigie simu. Naweza pata boy mwingine, lakini mimi No, no.
No, it's you I love.
Sitaki. Songa kwanza huko, usinisongee bro. Usinisongee. Hiyo ni mchezo bro, nafanya nini?
Yangu kukutoa huku ukaenda huko ng'ambo, alafu hii ndio umeniletea.
Nikuletee nini?
Hii ndio umeleta.
Okay, Mwix, usifanye kuwe refu sana. Unajua mtu anaitwa Boni?
Boni wa wapi tena? Si nilimaliza from point one, Boni yupi? Simjui.
Okay, vile unamuona hivi, hakuna penye umewahi muona, hakuna penye unamjua, mjaongea na yeye.
Usiongee vibaya.
Dem nani nimechukua?
Ngoja.
Usiongee vibaya. Hakuna mahali ataenda.
Yo man, tulia, tulia, wacha vita bana. Tulia kidogo, tulia kidogo bana. Unajua si vizuri kupigana, unaona sasa si
Leta pesa.
Pesa gani unataka? Nimesema sikupei pesa bro.
Hebu leta pesa.
Sikupei pesa.
Leta pesa saa hii.
Sikupei pesa.
Huyu uende na yeye.
Ai, msichana naye nitachukua, msee, msichana
Sawa.
Ya, eh.
nitachukua.
Na wewe na wewe unataka
Nishachukua
Ah, ah, yo, ongea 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 tu na huyo, ongea tu na huyo.
nini? Toka hapa. Hapana. Na wewe unataka nini?
Ah, si hivyo.
Wewe
Yo man, ngoja ngoja ngoja.
Achana na yeye.
So guys, teacher guy Ondieki Kenya, you know, mnajua vile tunafanya. Yeah, make sure unafanya hii, una subscribe, una like, una comment, una share. So mazee, leo niko na msichana fulani hapa. Kuna story yako nayo kidogo, lakini before tuingie huko, wacha tujaribu kujua hata anaitwaje. So ukoje?
Niko poa.
Unaitwaje?
Naitwa Diana.
So Diana, niko hapa na Diana. Diana kuna story ameniambia kidogo, so ningependa tena atupe highlights juu na hiyo story, hata nyinyi msikie vile iko guys, ha?
Niko na sistangu anasoma na huko shule sistangu yupo, nimesikia kuna tabia yenye si ya kufurahisha yenye ameanza, ambapo hii story iko hivi. Huko shule sistangu ameanza kutamani wasichana, yaani yeye ameanza kukatia wasichana, anawaambia yeye anawapenda hivyo. Sasa na mimi story wakati ilinifikia, mi mwenyewe sijafurahia na kwa roho yangu haijanibamba. So ndio nilikuwa najiuliza kwa nini sistangu ameanza kufanya hii tabia na yeye mwenyewe hajalelewa hivyo na wazazi wake. Sisi wenyewe tukiwa wote hakuna mwenye ashailelewa hivyo. So ndio nimeona nitafute mtu anisaidie about hiyo story, ndio niweze kujua ile ukweli na yenye si kweli.
Okay, kidogo Diana, vile umetuambia, nimesikia kwamba sistako pale anasoma ako shule.
E, ako shule.
Okay, ako shule ndio. Mumeongea na yeye lini last?
Sistangu kwa saa hii akiwa shule tunaongeanga, lakini kwa saa hii yuko nyumbani.
Oh, sahii ako hapa nyumbani?
E, amekuja kutusalimia.
Okay, hiyo fununu uko nayo, maana nimesikia umesema kuna story uko nayo juu ya sister yako, like yeye ndiye alikuambia ama kuna mtu kando alikuambia?
Yeye mwenyewe hawezi sema, hajasema chochote, basi nimesikia kutoka shule huko. Yeah.
Okay, huyo mtu alikuambia, maybe unamjua like ni rafiki yako, rafiki ya sister yako ama?
Mwenye aliniambia, kuna rafiki yangu aliniambia, na still mwenye aliniambia ndio nikaweza kujua kakulu kidogo ni rafiki yake mwenye uko shule.
Oh, rafiki yake mwenye wanasoma naye?
Yeah.
Oh, rafiki yake like ako hapa ama pia ako huko shule?
Rafiki yake yuko hapa.
Yeah. Ako hapa pia?
Yuko hapa, anaweza ongea hiyo story kwa ukweli, yeye ndiye anaweza tuambie ukweli.
Okay, so like sister yako umesema pia ako hapa nyumbani?
Eh.
So like unataka tufanye aje ndio ujue ukweli?
Mi nilikuwa nataka nisaidiwe niweze kujua ile ukweli.
Eh, okay. Mi naona like unataka tutumie nani vizuri? Tutumie sister yako ama tutumie rafiki ya sister yako?
Rafiki ya sistangu. Huyo ndiye Yeah.
Rafiki ya sister yako? Si umesema sister yako ako, sasa mbona tutumie rafiki ya sister yako? Si mi naona ingekuwa ni vizuri tupate sister yako. Si umesema sister yako ako hapa nyumbani?
Yupo.
Okay, itakuwa nice sana. Mi vile naona kama sister yako wako, hakuna haja ya kutumia rafiki yako tena. Si umesema sister yako ako hapa nyumbani?
Yeah, yako.
Umemwacha kwa nyumba ama umemwona mahali ama ametoka ameenda? Uko sure ako, hatuwezi mkosa?
Ako. Ako.
Okay, so mi naona ni vizuri sister yako akuje. Mi nataka nikusaidie. Sister yako akikuja atupatie simu yake. Simu yake, unajua simu ndio inakuanga na kila kitu. So itakuwa rahisi sisi kujua ukweli. Kama ukweli yeye anafanya hivyo, tutakuwa na messages ama mapicha, vitu kama hizo. Unaonaje?
Iko hiyo iko poa.
Sasa si uko na namba ya sister yako, maybe uko na credit, umpigie simu, mwambie akuje hapa, mnaita aje? Wacha utampigia simu umwambie akuje hapa. Umesema anajua hapa, so utampigia simu. Ingekuwa ni vizuri mpigie simu mwambie akuje hapa.
Tuone vile tunafanya, mpigie simu.
Sawa, acha nimpigie.
Yeah, so guys, in the meantime, endelea kufinya subscribe, liking, sharing, commenting, ambia rafiki kuna drama live, tunaleta drama live. So this is your girl Ondieki Kenya, kuwakumbusha ya kwamba subscribing ni kitu mzuri sana. In the meantime, tunangoja kumpigia simu. Imeingia?
Imeingia.
Acha tungoja tuone inakuwaje. Amepigia simu ya sister yake simu. Eh, kwani achukue simu?
Hata nashindwa. Kwani shida ni nini?
Anakuanga na simu?
Ako nayo.
Not responding. Hebu. Kwani ni simu ni yake ama anaomba simu anatumia?
Simu ni yake.
Okay. Hebu mpigie tena. Maybe tumejaribu kumpigia simu, sijui kama hayuko mbali ama ako mbali, like kama amekataa kuchukua. Sasa tuelewe, mpigie tena tujue, tuweze kujua. Weka loudspeaker. Inaitana kweli? Okay, imeitana.
Inaitana. Hello. Mambo? Uko aje? Ah, nakuuliza. Kuna mahali niko saizi unaweza fika? Eh, hapa kwa nini, hapa kwa junction. Unaweza fika hapo? Ah, sawa, nakutaka saa hii. Saa hii tu. Ah, tano ni mingi, harakisha. Nakutaka saa hii. Haya, nakusubiri. Okay. Amesema anakuja.
Okay, sawa. So wacha tumungoje, hata anaweza chukua dakika kama ngapi hiyo amesema?
Amesema 5 minutes.
Okay, so wacha tumungoje, atatoka na hii side ama hii side, unajua. Na akikuja anipate tumesimama na alafu tumuombe simu, si itakuwa tricky sana?
Sidhani.
Okay, sawa, wacha kuje, maybe itakuwa aje sasa akichukua muda sana, unajua. Alikuwa anaosha vyombo ama kuna kazi alikuwa anafanya huko?
Ameniambia ako free, anakuja.
Okay. In the meantime, you guys make sure una subscribe, like, share, comment. This is your guy Ondieki Kenya. You know that if you guys manze. Finya like, subscribe, like, share, comment manze, kaende sana. In the meantime tunamngoja sister Diana. Like mmesikia vile story iko bana. Unaona msichana walikuwa nyumbani huko, mlikuwa mnaenda kanisa umesema like shida ikatokea. Mlikuwa mnaenda kanisa ulisema?
Kwa tunaenda kanisa.
Okay, sasa msichana amefika huko shule like kuna kazi ameanza kufanya huko umesema hiyo ni tabia mbaya sana.
Ameenda kubandirikia huko. Tabia mbaya hata yenye hata ipendezi.
Okay, so akifika hapa tunaweza kujua kama ni kweli sababu sasa una msuspect sio?
Na msuspect.
Sasa tuko na suspect, hatujajua kama ni ukweli anafanya hivyo ama ni uongo anamwekelea. Sasa so sister anaweza kuja sasa kweli like aje, mbona hajafika?
Hata ndio huyo amefika.
Oh, ndio huyo.
Harakisha. Hata tumekungoja.
Niaje?
Poa.
Karibu karibu, hata salamu hauna, huwezi tusalimia.
Siwezi wasalimia juu nilikuwa na haraka, nimeambiwa nikuja na haraka.
Okay, ongea na sister yako.
Sister, mambo? Ah, mimi ndio nimekuita tuzungumze mawili matatu hapa.
Hebu niambie nisikie.
Ah, sister, kuna story yako nimesikia huko shule yenye haijanibamba vizuri. So, ndio nilikuwa nataka kujua ni ukweli ama si kweli. Na uniambie kwa nini umefanya hivyo. Kwa nini wewe mwenyewe umeamua hivyo?
Story gani umesikia? Usikii mimi sikuelewi.
Okay, ngoja. Sasa amekuambia kuna story amesikia, lakini before that si hata umuonyeshe ile picha online. Si umwambie kusaidia simu yako umuonyeshe hiyo picha online hiyo vile ilikuwa imepostiwa.
Oh, okay.
Ati picha gani?
Azina anasema umsaidie simu yako.
Simu yangu nataka kufanyia nini?
Kuna kitu tunaangalia online yako haina data.
Sawa.
Tuangoja kidogo, maana kuna story amesikia, maybe anasema kwamba kuna vile amesikia we ni celeb huko shule. Hatujui kama ni ukweli. Sasa wacha tuone ametoa password kweli ama Hebu fungua hapo inbox hapo. Ah, wacha nimsaidie. Aha. Acha niingie hapa. Naona hapa kuna archived messages. Aha. Naona hapa kuna Diana. Huyu Diana ni sister yako huyu ama ni mwingine?
Diana.
Yeah.
Kuna Diana kwa wili, sasa sijui unaongelea mgani.
Mwenye ako archived messages.
Huyo ni kama best yangu.
Oh, ati ni kaa best yako?
Ni best yangu huyo. Huyo mwingine ni sister yangu.
Okay. Acha tuachane na hizo kwanza za achieved sa kuna ha, okay. Ni kama ile kitu tulikuwa tunatafuta ndio hii. Like kuna mwenye anaitwa hapa Dorika. Unajua Dorika?
Yes, namjua.
Okay, hebu angalia hapa like huyu Dorika naona hapa mmeongea. Dorika ni nani kwanza vile umemsave hapa?
Ehe, Dorka. Niseme Dorka.
Dorika mmoja sababu naona Dorika mwenye ako messages. Na unacheka uko na furaha?
Sasa mbona nisicheke?
Okay, Dorika ni nani hapa?
Dorka. Ni friend yangu tu wa dhati.
Friend wako wa dhati. Aje sasa, can you explain sababu kitu naona hapa?
Umeona nini wewe?
Aje sasa like Dorika friend wako like aje?
Wewe umeona nini kwanza?
Okay, nikuulize, we huwa mnachati na huyo Dorika ama kuna mtu huwa anachati na yeye?
Si ni mimi na chat naye, kwani kuna mwingine? Si ni mimi.
Okay. Kuna vile naona hapa, kuna vile naona hapa kumeandika hapa ati morning my dear, can you come and morning glory. Ooh.
Acha kusema sana. Ni hivyo tu vile imeandikwa.
Huyu ni rafiki yako? Huyu ni msichana ama ni mvulana?
Eh. Si ni msichana.
Ati ni msichana?
Sister.
Eh.
Unaona vile ameandika ati
Msichana unaitwa my dear.
Eh, si hadi wewe ni dear.
morning morning glory hapa, ati akujie morning glory. So aje huyu Dorika sasa unaona vile mambo iko hapa like Dorika now who is Dorika? Hebu jaribu kutuambia tu hata sisi tujue.
Dorka ni msichana mwenyewe tunaongeanga naye kila time. Eh.
Unaongea naye kila time like being short. Dorika, are you dating Dorika?
Ati na date. Sijui sasa, sijui nitaita aje.
Usidanganye.
Sijui nitaita.
Utaita aje? Like mbona message vile umeziandika? Okay. Aha. Wacha tuone hii ingine hapa sababu ni mingi, ni mingi, kumbuka ni mingi sana.
Sasa nyinyi mnaangalia messages zangu.
So ngoja hata simu moja by the way, kuna zingine umeachieve. Kuna zingine umeachieve hapa naona Faith yako pia Diana yako. So umeziachieve. Naona hapa ilikuwa 2 weeks ago. Kwani hao mlikuwa mmeachana na hawa? Sababu hata huko naona vitu si mzuri huko. Mbona umeziachieve?
Ah, ni vile sitaki zikikaa hapo. Mbona zikae hapo?
2 weeks ago hamjaongea nao latest ama ulivuta?
Ah, si nilivuta, sasa zikae hapo zikifanya nini?
Okay, na huyu Dorika sasa, like hebu tuweke vizuri sababu sitaki, unajua kuna story alisikia na hiyo story like haikumbamba sana, si story mzuri. Like who is Dorika? Na usidanganye tafadhali,
Dorka.
sababu tunaweza mpigia hata simu, kumbuka.
Eh, najua.
Alikwambia kuna mtu lakini si eti wameachana ndo akakukubali.
Bado.
So unaona ana prefer anasema apigie mtu wake simu akuje hapa ndo amuache ukiangalia, unaonaje?
Haina mambo, akuje tu.
So it's nice. Rose, sasa wewe pigia huyo mtu wako simu kama anaweza kuja. Juu umeniambia hayuko mbali hapa, sio? So mpigie simu mwambie akuje. Sitakuwa vizuri?
Okay.
Sawa. So guys, in the meantime, you not adrift. Endelea kusubscribe, kulike, kushare, kucomment. Hapa nimekuambia kwamba tuko na Ray. Na Ray amefanya nini? Ile kitu ameifanya haraka sana. Oho, unaona hapa kando, hapa mtu amesimama kando yangu hapa, ni mpenzi wa nani? Wa Ray. So amesema ya kwamba imeingia. Haya, wacha tusikie hapa kwa okay, imeitana.
Mtu wako anachukua, hey, achukue simu hivyo.
The mobile you're calling is not responding.
Not responding.
Jambo.
Kwani shida ni gani? Mbona achukue simu yako? Hebu mpigie tena. Pigia tena hapo. Yo. Acha tujue, tusikie kama atachukua the second call. Mtu wako achukue simu. Kwani rada? Eh. Wa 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 wa. Huyu ni mtu wako kweli ama umepiga namba ingine?
The mobile you're calling is not responding. Airtel.
Kwani shida ni gani? Like, hebu mpatie dakika moja alafu mpigie tena. So you guys manze, unaona vile Rose ameamua ya kwamba anataka kuleta huyu mtu wake mwenye ako na yeye, alikuwa na yeye, lakini ameamua ya kwamba huyu nitaweka kando kwanza, alafu niende hapa kwa nani? Kwa Ray. So ameamua ya kwamba amlete Ray. So ameamua amlete Ray hapa, not Ray. Rose ameamua kumleta mtu wake hapa. Huyo mtu wake anaitwa aje kwanza? Anaitwa jina nani? Anaitwa aje? Anaitwa aje?
Deno.
Anaitwa Deno?
Yeah.
Oh, nice. So mbona achukui simu yako? Kuna vile umekuwa ukimpigia simu last ukiongea na yeye ilikuwa lini?
Last month.
Unaona itawezekana kweli akuje juu hata simu achukui, itawezekana kweli akuje hapa ndo umhakikishie Ray kwamba ya kwamba umemwacha yeye alafu ukamwendea Ray.
Yeah, nataka kuja ajue ukweli. Niko na
Haya, hebu mpigia tena. Pigia tena tuone kama anaweza chukua, sababu najua inaweza kuwa ameacha simu mahali akaenda mahali akatoa kidogo. Usijaji mtu haraka hivyo, inaweza kuwa okay. Acha tuone kama atachukua. Wewe ndio utaongea akichukua.
Hello.
Hello.
Eh,
Mambo?
Poa.
Uko wapi?
Hello.
Hello.
Eh, niambie.
Niko poa, uko aje?
Niko sawa.
Mm.
Eh,
Uko?
Nakuja tu saa hii.
Okay, nakungoja. Harakisha.
Sawa.
Sawa.
Wah. Sawa sawa, wacha tu, ulimwambia anakuja wapi? So like amesema anakuja.
Anajua.
Oh, mnajua vile huwa mnapatana. Sawa, so you guys wacha tumngoje kidogo in the meantime tuone, unajua umemuita amekuja. What if akatae aseme hataki kuacha, utafanya aje?
Kai. Kaa kikataa, si niko na mtu wangu.
Okay, sawa. Ebu amechelewa si
Ako almost.
Almost kufika.
Yeah.
So unajua hii kuachwa ni ngumu sana you guys. Naona ni mtu mwingine anataka kuachwa hapa. So you guys tafadhali, unaona vile iko ndio huyo amefika.
Mm.
Unasema aje? Mbona unaniitaita?
Oh, nimekuita tu hapa nikwambie niko na mtu hapa, like nataka tuachane.
Huyu mjamaa wa simu ama?
Ah ah, no.
Sasa tunafanya aje juu umekula pesa zangu mingi.
Like si tunaachana tu niendelee kumove na huyu.
Sasa na zile ng'ombe nilikuwa nataka nichukue kwenyu, si nitachukua hata butchery.
Eh, ni sawa, ina noma.
Ngoja ngoja, you know Rose, kwani mpaka ilikuwa imefikia mpaka jamaa achukue ng'ombe kwenyu?
Kwani ng'ombe ni nini?
So ngoja kidogo, you guys, wacha tujue kwanza huyu ni nani. So ni aje?
Poa sana.
Niliambiwa kwamba you are Dennis.
Yes.
So demu wako hapa amesema ya kwamba amekuita ukuje, kuna kitu anataka kufanya, sijui anataka kufanya nini vizuri. So nimesikia akisema ya kwamba anataka muachane. Unaweza kuwa unajua shida ni gani?
Shida ni gani?
Si nilikwambia niko na mtu. Ndio huyu hapa.
Sasa na hizo ng'ombe nitachukua wapi?
Si umesema butchery.
Huyu jamaa wa simu ama ni aje?
Yo bro, nini uelewi?
Like anasema, okay. Rose anasema ako na mtu wake hapa kando. Amekuita hapa in fact mumalizane, amekuita mumalizane, aliniambia hivyo. Alikuwa anataka akuite hapa mumalizane, wewe uende na vitu zako, yeye amepata mtu mwingine. Hivyo ndo nasikia ama ni aje Rose umesema hivyo? So kusema kwako kwa mwisho, uko sawa na kuachwa ama unataka mtu wako tu bado muendelee na yeye?
Haina shida. Wewe kama umekubali tuachane, mimi sijakataa. So unaweza enda.
Wewe ndio unaweza jitoa.
Like inakuwa aje sasa like umeambiwa unaambiwa uende na unataka kuenda?
Guys, inaenda.
So pesa zangu tutafanya aje?
Nikipata na nikiandikwa.
Kwani pesa ni nini mzee? Pesa ni nini? Pesa ngapi hiyo yenye unaongea hapa?
Acha atoe pesa, anajua ni pesa ngapi.
Wewe mwenyewe sema umespend kwake pesa ngapi upewe.
So Purity anaweza toa hizo pesa. Unaona vile anaongea, anaweza kuwa anataka kumlipia do pesa ngapi?
Si alete pesa, anajua ni pesa ngapi.
Unajua ni pesa ngapi Rose?
Mwache kupressure huyu dem. Yeye mwenyewe si yani mwanaume anaona amegrow. Sasa si aseme tu pesa. Sema pesa yenye unataka.
Ni pesa ngapi Dennis?
Mi nataka 100K.
Sasa 100K.
Umetumia 100K kwa huyu?
Yes.
Okay, kidogo kwanza. So like mumedate na yeye kama miaka ngapi hivi?
Miaka 3.
Miaka 3 na umespend 100K, si pesa mingi sana.
Miaka 3 wa 100K msee.